Kwa nini hamtulii? Na Mungu amekuumbeni tofauti tofauti. Kumbe hii kuumbwa tofauti ni sababu ya sisi kufanya kutulia. Sisi tulivyoelewa ile tofauti ndio sababu ya kuchangukana na kuparaganyika. Kalla wahashi. Na mifano leo pale ofisini niliwaambia mashehe zangu, niliwaambia hivi timu ya mpira ina wachezaji wangapi? 11. Wote wanacheza goalkeeper. Lakini kuna goalkeeper, kuna inside right, kuna inside left, kuna namba 4, kuna namba 5, namba 6, wing ya kulia namba 7, sawa? 8 dimba dogo anachukua, anakaa katikati namba 9, sawa? 10 kidogo huko anateremka, alafu kuna left wing. Watu 11. Nikawapa mfano na mimi hapa, wacha ni useme tu. Mimi jamani Simba Sports.
Takbir.
Mimi jamani Simba Sports. Na ndio hivyo, kuna Simba kuna Yanga. Hatuwezi wote tukawa Yanga.
Tayib, tayib.
Walidhalika Allah Allah Allah. Asante.
Taswira ya Simba na
Tapata. Tumeelewana? Nikawapa mfano 1979 Simba Sports goalkeeper alikuwa Omar Mahadhi. Namba 2 akacheza Daudi Salum, 3 Mohamed Kajole, 4 Athmani Juma, 5 Mohamed Bakari Tol, 6 Nicodemus Njohole, 7 George Kulagwa, 8 Ezekiel Gerson, 9 Jumanne Hassan Masimento, 10 Abdallah Mwenye Mkuu, 11 Suweni Ali. Alienda kupigwa Mufulira Wanderers 5-0 mbele ya Kenneth Kaunda. Wengine hajazaliwa najua. Kwa nini? Pamoja na tofauti ya namba zao walikwenda kwa lengo hili
Tayib.
moja, wakashinda.
Tayib.
Tofauti namba, kuna kipa, kuna namba 2, namba 3, namba 4, lakini wote wamekwenda kwa sababu ya winning situation. Walishinda ugenini. Leo sisi hata katika mambo madogo madogo tunashindwa kwa sababu tuna roho nyingi katika kiwiliwili kimoja. Tunatakiwa viwiliwili viwe vingi, lakini roho iwe walikulli wijhatun huwa muwalliha fastabiqul khairat ila Allahi marji'ukum jami'an fayunabbi'ukum bima kuntum. Si ndio aya inavyosema? Sasa hivi Qur'ani tunaisomaje sisi? Ahibba linasi. Basi hiyo ndo hali yetu. Tukiiondoa hiyo hakuna atakayetugusa. Maswahaba tena hiyo walikuwa kipindi kile na Mtume sallallahu alaihi wasallam kishafariki, wamebaki wao. Kisa kirefu nikipunguze tu. Walifika pahala wanavuka mto Nahru Furat kwenda upande wa pili. Watu wanaosoma tarikhi wanajua mapigano yale namna yalivyokuwa magumu makali. Amiri kawaambia tuvukeni hapa mkondo huu tuende upande wa pili, maadui wako kule. Tukiwangoja huku hawaji wale, watakuja kwa kutuvizia. Sasa sisi tuende kule kule. Hawakuwa na mtumbwi wala jahazi, lazima wapige mbizi watoke upande wa pili kwenda kule, kwa ajili ya kuleta ile la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah mpaka kwetu. Wenzetu walipata kazi hiyo. Amiri kasema, wakapiga mbizi wanavuka. Kati kati mmoja miongoni mwao maji akachukua mizigo yake. Wengine wanasema hakuwa mizigo mikubwa, ni pasti tu, ni bakuli alikuwa akitia maji, likachukuliwa na maji linakwenda. Yeye alisema neno moja tu, al-inaa, hakusema inaati, akasema al jamani, chombo. Wote wakasema chombo, wakaacha kupiga mbizi kwenda upande wa pili, wote wakapambania kukipata chombo cha mwenzao. Huyu kazama huku, yule kazama kule. Baada ya dakika chache mmoja katoka nacho, hichi hapa. Basi wakampa mwenzio, wanaendelea kuvuka. Aada wameona kile kituko, wakasema jamani, idha kana hadha halu inai ahadihim, Fakaifa idha qatalna minhum nafsan wahida.
Sala ala nabi.
Hii ikiwa ndio hali ya chombo cha mmoja wao tu, wamezama wakakitoa bakuli. Haya, itakuwaje tutakapothubutu kuua nafsi ya mmoja katika wale? Jamani, hao watu wanaokuja sio wa kawaida.
Sallu ala nabi.
Tuko hivyo, turudini hapo. Na hizi tofauti zinazogubika isiwe sababu. Kwanza niwaambie, hazishi, haitotokea hata siku moja hatutokuwa na tofauti. Nasema kwa kinywa japo kidogo, natamani kiwe kikubwa kama mlango ule, niwaambie watu tofauti hizi hazitokwisha. Sijui niseme wapi, nipande juu ya mlima Kilimanjaro. Kwanza ni maumbile, Mwenyezi Mungu ametuumba tofautiana. Wa min ayatihi khalqu samawati wal ard wa ikhtilafi alsinatikum wa alwanikum inna fi dhalika la aya sawa lil alamin.